Cha msingi tumejiandaa vizuri. Mechi ya Ken Gold kesho ni mechi moja muhimu kuweza sisi kuweza kushinda. Tulikuwa na mechi takriban tatu ambazo tumepoteza. Tumeona udhaifu uko wapi, nini cha kufanyia kazi, nini cha kufanya, na tayari vijana wako kwenye malengo hao ya kuweza kushinda, na hata marekebisho yalikuwa kwenye performance nzuri. Kwa hiyo kilichobaki wao waweze kurekebisha yale makosa yaliyojitokeza, kuweza kuongeza yale mazuri ambayo tumeyafanya ili tuweze kufikia malengo ya kuweza kushinda mechi ya kesho. Cha msingi nilivyosema toka awali, tumejiandaa vizuri kwenye gemu ya kesho. Kingine itabaki ni historia, na historia inakuwepo ili tuweze kujifunza, na tumeshajifunza nini cha kufanya, nini kifanyike. Tunawaheshimu Ken Gold kama ni moja ya timu bora na inaimarika siku hadi siku, na ni timu ambayo inabadilika kulingana na mpinzani anavyokuja. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni game moja ngumu, kwa sababu kila mmoja anataka kuweza kushinda ili aweze kuwa kwenye nafasi nzuri kwenye house stand. Kama ulikuwa unafuatilizia ligi kwa makini, michezo minne ya mwanzo tulikuwa ni timu ambayo hatujaruhusu goli wala kufunga goli. Tukawa tunafanya marekebisho makubwa kwenye attacking, lakini mchezo wa mpira unarekebisha huku na kosa linakuja kule. At least hii michezo mitatu tumeweza kurekebisha, na kikubwa zaidi ilikuwa ni poor goalkeeping ambayo tumeweza kuifanyia kazi. Tofauti makosa goalkeeper na striker. Striker anaweza akakosa chances nyingi, lakini ikawa ni kawaida, lakini goalkeeper akipoteza chances moja au akifanya makosa moja, basi matokeo ya mchezo huwa yanabadilika. Lakini yote kwa yote tumerekebisha pale panapoona patatusaidia tuweze kupafanyia kazi. Kwa hiyo nina imani itakuwa game tofauti katika mechi ya kesho. Hiyo inategemea na kesho tutamka vipi na lineup itakuwa vipi na nini cha kufanya. Tutaona nini nani atakayeanza, kwa sababu tuna kikosi kipana ambacho yote anaweza akacheza kulingana na performance ambayo ameionyesha kwa kile kitu ambacho sisi tunakitaka, kwa sababu game plan ndio inayomuongoza mwalimu lineup, ataanza na yupi na atambakiza yupi na yupi atakuwa sub. Kwa hiyo tungoje mpaka kesho, tutaona kitu gani ambacho kitafanyika.